Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama nilivyokuarifu, tuko nao hapa wageni ambao watatupambia mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti, tukiwa tunaangazia miaka mitatu ya Rais William Ruto na hususan kuhusiana na mradi wa nyumba za bei nafuu. Ningependa kwanza kuwatambulisha wageni tulionao hapa studioni. Kwanza kabisa tuko naye Ann Kihato ambaye ni mmoja wa wananchi ambao walipokea nyumba katika eneo la Mukuru miezi michache iliyopita. Karibu naye ni Injinia Shama Kiteme ambaye ni rais wa IEK ambayo ni muungano wa wahandisi humu nchini. Upande huu hapo juu tuko naye Joseph Chege ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Katikati ni Pastor Stephen Barasa ambaye anatafuta nyumba katika eneo la Kibra, na pale mwisho tuko naye Evans Lokabela ambaye ni mkurugenzi mipango ya uchumi. Lakini kabla ya kusikia sauti zao na kauli zao, hebu tuangazie hii taarifa iliyoandaliwa na Mulindi Kare kuhusiana na mabadiliko ambayo yameletwa na mradi wa nyumba za bei nafuu katika kaunti ya Kisumu.
Katika eneo hili la Lumumba, kaunti ya Kisumu, kelele hizi sasa si ishara ya fujo, bali ni za matumaini. Mradi huu wa nyumba za bei nafuu unabadilisha maisha ya vijana na wanawake kwa vitendo. Hapa kumegeuka chanzo cha ajira, stadi na matumaini. Kupitia ajira na mafunzo, vijana kama hawa wamepata nafasi ya kujitegemea. Wengine wanapata kipato cha kwanza maishani mwao.
Kama si affordable housing, in reality tulikuwa tunahangaika huko nje. Hatukuwa na mali ya kuenda. Tulikuwa tuna hustle, unaenda hapa upati kazi, unakuja hapa upati kazi. But the moment affordable housing ilikuja, ilipata kama vijana wengi wamekuja hapa.
Before like nikuje kwa site, kuna vitu zingine sikuwa najua kama kusoma futi. Imagine hadi sikuwa najua kusoma futi, sikuwa najua kutumia plumb bob, kabiro, sikuwa najua kusoma plan.
Pesa ambayo nimekuwa nikilipwa hapa imenisaidia sana kwa mahitaji ambazo nimeshazisema kama kupata rent na kupata karo ya shule nilipokuwa kichuo kikuu cha Moi, mahali nilikuwa nafanya a course called BA, Bachelor of Arts in Geography.
100.
Wanawake pia hawajabaki nyuma. Mradi huu unawapa nafasi ya kuingiza kipato, kujifunza ujuzi mpya na kuinua familia zao.
Na chai ama 60.
Hawa Omar Ahmed ni mmoja katika wanawake ambao wanajichumia riziki hapa kwa kunadi vyakula tangu kuanzishiwa kwa mradi huu.
Na imenisaidia kwa kulipa rent, inanisaidia kulipa fees ya mtoto wangu mdogo. Lakini challenges pia ziko.
Nyumba hizi tayari zimekamilika katika maeneo bunge ya Soi, Emgwen na Vihiga tulikozuru, kila mradi ukiwa na nyumba 220 yenye vyumba kati ya 1 na 3. Serikali inasema zaidi ya ajira 50,000 zimeundwa kote nchini kupitia mpango huu.
Kuanzia hii kazi ianze, imebadilisha watoto kuwa hawaingii kwa kuiba, wengi hawalewi, maneno ya bangi pia ni kama pia imepungua.
Kitambo kama venye affordable iko imeanza, sasa hizi vijana wangekuwa huko nje, ungekuwa hawana kazi, but sasa hizi wako busy, wako ndani wanafanya kazi, sasa hizo crimes zinapungua.
Kadri kazi zinavyozidi kuendelea hapa, ndivyo kina mama wanazidi kujijenga, ndio nguvu tegemezi ya taifa. Mulindi Keri, runinga ya Citizen, Kisumu.
Na bila shaka ndio hali ilivyo katika kaunti ya Kisumu ambapo mojawapo ya miradi hii inaendelea. Nataka tu kukuelezea kwa ufupi historia ya miradi hii ya nyumba za bei nafuu. Na ulianza chini ya Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2017 ukilenga nyumba 500,000 katika muda huo kuanzia mwaka 2017 hadi 2022, lakini kufikia wakati ambapo hatamu ya uongozi ya Rais Uhuru Kenyatta ilipokuwa inaisha, nyumba takriban 3,000 tu zilikuwa zimejengwa. Kufikia sasa chini ya Rais William Ruto, mradi huu ambao umetangazwa kama ni wa kimikakati wa ajenda ya bottom up unalenga nyumba milioni 1 kufikia mwaka wa 2027. Lakini changamoto zimekuwepo kuanzia gharama, Kodi ya housing levy na maswala mengine. Laka hapa studioni tuko nao wageni wetu kama nilivyokueleza, ambao wataweza kutueleza mengi kuhusiana na jambo hili, na nataka tuendelee kutoka hapo kwa wale ambao wamefaidi. Tuanze na wewe Ann. Ann, wewe ni mmoja wa wale ambao walipokea nyumba katika eneo la Mukuru kwenye mradi wa Mukuru. Hebu tueleze mikakati uliochukua hadi ukafikia hapo.
Asante sana Mashirima. Vile umesema naitwa Ann Kihato. Mi ni mmoja wa wenye walipokea nyumba mwaka huu mwezi wa 5, na pia mimi ni mwenyekiti wa Mukuru Settlement Executive Committee. Kazi yetu ni kuhakikisha mtu yoyote alijiandikisha pale amepata nyumba. So ningependa kueleza kidogo ile mikakati tulifanya ndio niweze kupokea nyumba. Kitu cha kwanza tulifanya mobilization kwa hiyo area. Serikali ilikuwa inataka kupea watu manyumba na pia serikali inataka kufanya development. So kitu ya kwanza tulienda tukafanya mapping, alafu tukafanya numbering ya kila nyumba. After that tukafanya data correction. So vijana wetu ndio waliingia mlango kwa mlango wakaandikisha mkaaji wa hiyo area. Hiyo zoni inaitwa Riara. Mtu yoyote alikuwa na ID alikuwa anaandikishwa. Na pia kama mzazi, kama uko na mtoto ako above 18 years, pia alikuwa beneficiary wa kupata nyumba. Baada ya kuandikishwa, baadaye ndio tulienda kwa DCC office ya Imara Daima. Pia nawashukuru sana, walihusika sana kwa hiyo mradi. Pia kwenda pale ndio watu wa Boma Yangu wakakuja. Tukaambiwa kuandikishwa tu haikuwa inatosha upate nyumba. Lazima unge apply online through Boma Yangu, na kuna vitu kadhaa zilikuwa zinahitajika ndio uweze kuwa mmiliki wa nyumba. Kitu ya kwanza, lazima ungekuwa na KRA PIN. Kitu ya pili, lazima ungekuwa na tax compliance certificate. Kitu ya tatu, lazima ungekuwa na M-Pesa statement ya last 6 months. Na kama we umeajiliwa kazi, pia ungekuwa unaweka payslip yako. After that, ndio sasa unachagua ile unit unataka. Kulikuwa na bedsitter tunaita studio, pia tulikuwa na one bedroom na two bedroom. So zenye zimeisha kwa sasa ni bedsitters. Pia pale Mukuru housing yote ni social housing. So ni ya mtu yoyote, naweza tumia jina mama boga, watu wa bodaboda, sababu ni ya mtu yoyote mwenye ana earn below 20,000. Kwa hivyo ni mtu yoyote bora aliandikishwa, alikuwa na haki ya kupata nyumba.
Ehe.
Mwezi wa 5 kuna nyumba zilikuwa zimeisha 1080. So Boma Yangu walitumia system. Kama ulikuwa wa kwanza kuregister, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kupata nyumba. Vile tunasema first come first serve. So system ndio ilikuwa inapeana nyumba. Ukiwa wa mwisho, tuseme kama ni 1080 na wewe ni 1081, wamebaki. Ambapo tunatarajia mwisho wa hii mwezi wenye wamebaki pia watapata nyumba, but ni wale wame apply studio, that is bedsitter.
Aha. Na wakati ambapo mlikuwa mnajiandikisha, kuna hela zote ambazo mlihitajika kutoa?
Hakuna hela zozote tulitoa. Hela yenye tulitoa peke yake ni ya kuactivate Boma Yangu, ndio account ikuwe active, na ni elfu, nini, 200, shilingi 200 ndio tulikuwa tunatoa, account inakuwa activated.
Aha.
Yes.
Pastor Barasa, wewe umekuwa ukitafuta nyumba Kibra, umekuwa mmoja wale ambao walikuwa wanatarajia kwamba mradi wenu pia utakamilishwa na utaweza kupata nyumba. Hebu tueleze ni changamoto gani ambayo imeibuka, maanake kina Ann hapa wao wamefaidi.
Asante sana. Ningependa kuanza kwa kushukuru kwa kuweza kunipatia fursa hii kuja kwenye studio. Mradi wetu ulianza mwaka wa 2018 na ulizinduliwa na regime ambayo ilipita. Lakini ilipoanza walifanya enumeration pekee na watu wakafacilitatiwa wakatoka kwenye site penye walikuwa wanaishi. Baada ya hapo mradi ukasita kabisa na ukakwama, kwa sababu nafikiri regime ambayo ilipita Kwenye miundo misingi walikuwa wamepatiana kipaumbele kwenye mabarabara kushinda manyumba, kulingana na vile ambavyo umeelezea historia. Lakini regime hii ya Kenya Kwanza ilipoingia, rais alipo ingia kwenye uongozi mwezi wa 9 mwaka 2022, mwezi uliofuatia tarehe 25 Oktoba 2022 alikuja na akazindua manyumba za Soweto East Zone B. Na pale tukaona zikianza kwa mara moja. Naweza kasema changamoto ambayo imekuwepo ndio tukaona zinaenda polepole, ila magorofa zote 18 zimesimama kwa sasa. Ni kwamba manyumba yanayojengwa pale ni manyumba 4465. Hizo ni nyumba mingi sana. Na kwa sasa magorofa zote 18 ambazo zinasitiri hizo manyumba zote zimesimama. Na kama vile nilikuwa nimekuambia, hizo nyumba zimefika 85% kwa ujenzi. Hivi tuseme kwamba inapofika mwaka ujao mwezi wa 8 zitakuwa zimeisha zote na watu watakuwa wameingia. Kwa hivyo kipindi cha kungoja tumengoja ni kweli, lakini hatujachoka kungoja kwa sababu kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka huu, na tunaweza kasema officially ilianza 2022 mwezi wa 10 tarehe 25 wakati rais alipoizindua. Kwa hivyo tunaweza kasema iko right on course kwa sasa.
Aha.
Shukran.
Engineer Kiteme, ukiona jinsi miradi hii inachipuka katika kila kaunti na ni nyumba nyingi, kama anavyotaja Pastor Barasa, kuna zile ambazo ni nyumba 4,000 ambazo watu wanatarajia kuingia. Je, kama IEK, ubora na kasi ya mradi iko vipi? Inaandamana?
Nishukuru sana Mashirima kwa kunipea hii fursa kuwa studio, na umeuliza swali mzuri, ubora
Ubora na kasi.
na kasi. Niseme kwamba mpango wa nyumba za serikali umeendelea. Tumeona maripoti zinasema vile wale wamepata nyumba, kuna wale wamepata kazi, na hiyo tushukuru kwa sababu hiyo inasaidia ile uchumi wa taifa, na tumeona vijana wamehusika na ni mzuri. Tumehusika kama kikundi cha wahandisi Institution of Engineers of Kenya ku support hii mpango ya serikali ya ujenzi hizi nyumba, na tumeona vile zimeendelea. Wenzetu wale wamehusika ni wataalamu wamehitimu, na tunajua wanafanya kazi mzuri, ila kuna shida hapa na pale. Tumeona, tumeshuhudia wakati mwingine ile progress ama ile kasi inafaa kuendelea kwa hizi mijengo haiendelei vile inafaa kufanyika. Sisi ni wataalam, tunaweza kukadiria kila jambo kuhusisha wataalamu na wa ujenzi, wale wakadiria ujenzi, wale wahandisi, wasanifu majengo, wote tukishaangalia hizi majengo tunaweza kudhamini, tunaweza kukadiria, tunajua kama ile kasi ni inafaa, na tumeona zingine hazijaenda kwa kasi inafaa. Ni tunatarajia wataweza kumakinika hizi nyumba zote, kwa sababu najua mpaka hivi nyumba takriban 160,000 zimeanzishwa. Ukamilifu wa hizi zote uko tofauti. Kuna zile ziko 25%, mwenzetu amesema, kuna zile ziko na asilimia ndogo, kuna zile zimekaribika, zimeisha na watu wameshaingia. Maombi yetu na maoni yetu ni kwamba hii program wataalamu wanafaa wahusishwe.
Aha.
Ila kuna shida kidogo ilifanyika. Tulikaa chini tukazungumza na ile idara ya nyumba, tukakubaliana wale miungano ya wataalamu watahusishwa kwa hizi nyumba, watapewa takriban project kama 3. Lakini ile wizara haikuimplement hii masikizano. Walienda wakachukua miungano, wamepea muungano moja karibu project 8. Hapo walitudanganya.
Na tumeona hiyo inaweza kucontribute ile kwenda polepole, ile kasi, kwa sababu kama kikundi ama muungano uko na project tatu inaweza angalia vizuri, lakini ukienda pale unapea kikundi moja ama muungano mmoja, which is consortium, zile miradi 8, italeta shida kidogo kwa sababu ni mingi sana.
Naam. Na utatueleza zaidi kuhusiana na labda matatizo gani ambayo mumeyaona yameibuka, mbali na kwamba mnahisi kwamba sio kila mmoja ameshirikishwa kwenye mradi huu. Lakini ningependa kusikia kutoka kwa Lokabel. Kama mkurugenzi wa mipango ya uchumi, labda unaweza kutueleza yale malengo ambayo yalikuwa yamewekwa wakati ambapo ujenzi wa nyumba hizi ulianza. Je, yameafikiwa na yanaweza kudumu kwa muda mrefu?
Asante sana kwa fursa huu. Kwanza ni kusema kwamba huu mradi wa nyumba za bei nafuu ni mradi imepewa kipaumbele na hii serikali, na sababu ni kwamba ni kuhakikisha kwamba Wakenya wa tabaka mbalimbali wanapata nyumba kwa bei ambaye wanaweza kulipa, na pia kusema makao ni mojawapo wa haki za kibinadamu, na lengo lingine ni kwamba kwa kuimarisha miji tunatakikana tuondoe vitongoji duni, na kupitia kwa huu mradi tunaona tunaweza tukafikia lengo huo. Pia kubuni nafasi ya ajira, na hasa cha muhimu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata makao, na si makao tu peke yake, kuwa ni mahali pa kuishi, pahali pasafi pa kuishi, na pia wanapata ile inaitwa miundo msingi ya kijamii au social infrastructure. Pahali pale kwa makao kukuwe na mashule, kukuwe na masoko, ndio wengi wa makazi wapate mapato, pia mahospitali na pia maji safi na barabara. Na kwa sasa takwimu ni kwamba tunaendeleza huu mradi kwa ule njia unafaa. Kumekuwa na tatizo tukianza vile umesema, lakini kuanzia mwaka jana vile tulipitisha Housing Act of 2024, kwa sasa tuko na manyumba takriban 1,900, 195,000 ambazo ziko in various stages of development. More than 3,000 zimekamilishwa. Imeweza kubuni ajira, nafasi ya ajira zaidi ya 330,000 hasa kwa vijana na wakazi wenye wanaishi kwenye miradi inavyoendeleza.
Aha. Na wakati ambapo unataja kama ajira ambazo zimebuniwa katika ile taarifa ambayo imefanywa na Mulindi Kari kuhusiana na mradi wa kaunti ya Kisumu, ndio tunaona kuna wale vijana ambao wako na kazi ya kibarua wanayofanya, kuna wale kina mama ambao wanauza chakula, lakini swali kuu ambalo limekuwepo ni je, huu mradi utakapokwisha hawa watu wote wataenda wapi?
Yes.
Mpango ni upi kiuchumi kwa hawa ambao kwa sasa hivi wanafuatilia miradi hii?
Asante. Asante sana. Swali mzuri sana. Kuanzia ni kwamba mradi ukianza kunahitaji wale watu wenye ujuzi tofauti tofauti, wenye wako na ujuzi kwa sababu huu miradi unaendelea, wako na kazi. Wale wenye hawana ujuzi, wale wa kusaidia, tunafanya kitu inaitwa upskilling na what we call recognition of prior learning certification. Mtu akiingia pale kama ana ujuzi, baada ya miezi 6 ama mwaka moja, kwa sababu miradi yetu inachukua karibu miaka 2, wanapewa certificate. Kwa hivyo atakuwa akishiriki kwa ajira. Ya pili ni kwamba
Hizo ajira zitatoka wapi baada ya miaka miwili? Hilo ndio swali ambalo nadhani wengi wangependa kujua. Manake ndio nyumba inajengwa muda wa miaka miwili, kuna watu ambao wako na kazi, kuna wale mafundi, kuna wale wahandisi, kuna wale wanaotengeneza milango, kuna wale wanatengeneza madirisha, kuna yule ambaye anaweka kioo, kuna yule fundi wa chuma ambaye anakuja anaweka madirisha na vitu kama hivyo. Lakini nyumba itakapokwisha, hii miradi itakapokwisha, mpango ni upi kwa hawa watu? Kina Ann wanapoingia, hawa waliokuwa wanajenga ndio wako na vyeti, lakini wataenda wapi?
yes.
Na huu ujuzi wao wataenda wapi?
Niseme hivi, maybe kurudia, ni kwamba baada ya huu miradi kwanza, hatutarajii iishe kwa sasa. Ni mradi unaendelea. Kwa sasa tuko miaka kama miaka 3 na tumefikisha karibu 200,000 housing units, na bado umesikia lengo ni kufikisha nyumba 1,000. So kwa hivyo milioni 1, sorry.
1,000 ama milioni 1?
So kwa hivyo hao vijana wataendelea kuwa na nafasi ya ajira.
Aha.
Yeah.
Chege, ningependa kusikiza kutoka kwako. Umeona kuwa huu mradi malengo yake yanaonekana kuwa mazuri. Kwa muda tunaona hawa vijana ambao wanazungumza kwa uwazi wanasema kwamba sasa hivi wanapata mahali pa kwenda kila siku kufanya kazi. Labda kwa mtazamo wako, unaweza kusema ajenda hii imefanikishwa ipasavyo? Unaona kama itakuwa na matunda mema baada ya miaka 5? Kama ni mradi ambao utaendelea kuwafaidi wananchi kwa muda mrefu, mbali na wale kama kina Ann ambao tayari wamefaidi wako ndani.
Asante Mwashilima kwa kunialika hapa. Na nilipoingia hapa, watu ambao wanaongea housing, hata mimi nilitaka sana kujua housing ni nini, na nimesikiza kwa makini sana nisikie hii housing ni nini, kwa sababu mimi sijaielewa hii housing ni nini. Na tumeanza na mwenzangu hapa, sijaelewa, nimesikiza sana.
Hujaielewa kivipi? Na nyumba watu wameingia.
Ndio nasema sasa, ukisikiza vile wanaongea, tukianza na mwenzangu hapa Ann Kihato, yeye ndio chairman au ama chair lady wa pale kwa Mukuru. Mukuru ina jumla ya watu 300,000, 300,000 plus. Yeye kama chair lady ashachukua yake bed sita. Alafu watu ambao walikuwa wapewe, anasema waliangalia kwa kila nyumba walikuwa watu sijui 800. Sasa ukiangalia watu 300,000, 300,000, alafu ako hapa anaambia Wakenya watu wa Mukuru walipata nyumba. Hiyo hata si 1% ya watu ambao tunaongea, ni asilimia sijui 0.00 what ya hiyo nyumba. Nimesikiza mwenzangu hapa engineer akisema ya kwamba hata mainjinia ambao wangetaka sana kuhusishwa kwa hizo nyumba kuko na shida, wanalalamika hawajahusishwa. Nashangaa nani hao wanajenga hizi nyumba. Nimesikiza mwenzangu hapa akielezea akasema hizo nyumba kuna kuwaga na muda wa miaka 2 nyumba zinaisha. Ukamuuliza swali nzuri sana, Wakenya wanauliza hawa watu wakitoka wataenda wapi? Nikasikiza sana nisikie ile anza ile jawabu atakupea, hajakupea jawabu yoyote. Nataka kusema hivi, huu mradi wa housing ukianza, Na president mwenye alikuwa the fourth president Uhuru Muigai Kenyatta, ulikuwa mradi mzuri sana, kwa sababu ulikuwa mradi wa kwanza kuondoa mitaa ya mabanda katika miji yetu, miji ya Nairobi, miji ya Nakuru, Kisumu na Mombasa. Lakini hii serikali ilipoingia walichukua hii ni kama biashara. Kwa sababu nasema hivyo kwa nini? Mimi sikatai watu wajengewe nyumba, ni vizuri. Lakini watu ambao pia wanajengewa nyumba, tunaangalia hizo nyumba kama ni biashara. Unaponiambia Mukuru kuna jengwa nyumba, mimi nafurahia sana watu wakijengewa. Lakini hizi nyumba zinajengwa mpaka mahali ambapo ni kama Ol Kalou. Unaona Ol Kalou na Kirinyaga, nyumba zinajengwa pahali ambapo watu hakuna mtu anataka hizo nyumba. Nasema hivyo kwa nini? Unapojenga studio kama hii ya Kihato hapa hivi, studio ni 700,000. Ataniambia kama anakosea, 700 to 1 million. Hiyo ni bed sitter. Plot moja pale Kinangop ama Kirinyaga ni 250,000. Hiyo ni 50 by 100. Ukiwa na elfu yako 300 ushajenga 2 bedroom. Nyumba nzuri sana ya familia. Sasa nikuulize wewe ukiwa mkaazi wa huko Kirinyaga ama huko Ol Kalou ama Mumias ama Kakamega, unaweza toa 1 million uchukue studio. Unajua studio wa Kenya wanajua nini? Studio ni kanyumba, unaweka tu kitanda na choo pale. Hiyo ndio studio.
Lakini Chege, unajua kila mtu ako na malengo tofauti.
Yes.
Na hii 700,000 unaitoa kwa wakati mmoja ama unaitoa kwa muda? Inaandamana na kipato chako kwako wewe na wale wakazi ambao mmepata hizo units 1080. Je, mnaweza kumudu hiyo gharama?
Okay, asante sana Mashirima. Chege, kitu ya kwanza, hii nyumba tunalipa 640. Naongelelea kuhusu Mukuru. Mukuru ni social housing. Kuna tofauti ya social housing na affordable housing. So Mukuru social housing, yani bedi sita ni 640,000. Hii nyumba we rent to own, unakodesha ndio ikue yako. Pale mtaani nilikuwa naishi, si ati sikuwa nalipa nyumba, ili hali tuko na changamoto. Kuna wazaliwa pale mtaani, kuna mtu hajailipa nyumba, lakini serikali kweli imekuja kutupea makao bora. Huyu mtu anauliza hii pesa nitapata wapi? But pale hakuna pesa yoyote tuliwekelea, deposit tuliwekelewa na serikali. Tunaita deposit assistant. So
So deposit assistant ilikuwa shilingi ngapi kati ya hiyo 640,000?
ilikuwa 10%, ilikuwa 10% of 640, but kwa sasa ni 5% of which ni 32, tuseme saizi ni 32,000.
Kwa hivyo kwa mwezi unatoa shilingi ngapi?
Kwa mwezi hii nyumba nafaa kuilipa 3,900.
3900. Ulipokuwa Mukuru ulikuwa unalipa rent ya shilingi ngapi?
Ni nyumba kuna mtu analipa 1,500, kuna mwenye mimi nilikuwa nalipa 2,000 kila mwezi.
Wewe kabla ulikuwa unalipa 2000. Na hiyo nyumba ilikuwa inakaaje?
Hiyo nyumba ni ya mabati. Mukuru vile inakaa, nyumba ni za mabati. Yes.
Kwa hivyo kwako wewe hii ni afueni.
Kwangu mimi ni afueni, sababu hii nyumba nimepata nikilipa 3,900, ambapo sijaeleza ndani ya 3,900 kuna nini. Sababu kitu ya kwanza, hii nyumba ni nyumba ya mawe. Kitu ya pili, iko na maji, na si maji tu, maji safi. Kitu ya tatu, ndani ya hii nyumba niko na choo yangu, ambapo pale mtaani najua tunaelewa ile maisha tunaishi pale. So kwangu mimi ni afueni kwa mwenye alikuwa analipa nyumba na sipati hizo services zenye nafaa kupata. Na ningependa kueleza kwa hiyo 3,900 ndani yake kuna insurance in case of death, sababu mzazi anaweza kufa, nyumba iko pale. Pia kuna insurance in case of fire, pale mtaani ungechomekewa ni hivyo, unaanza maisha from zero. Pia kuna other services, kuna gardeners wako pale na pia kuna cleaners, iko inclusive kwa hiyo 39. So pale Mukuru tuna rent to own nyumba, so hakuna pesa nawekelea ndio nipate nyumba. Na upande wa watu wangu wenye wamezoea kulipa nyumba wanaona ni afueni, hata wanasema si serikali wangeanza hii mradi kitambo, mimi ningekuwa nime own nyumba. But tunashukuru kwa huu muda tumepata.
Naam. Na tutakaporudi labda Chege utatueleza wewe, manake kulingana na vile unavyozungumza wewe sio mlengwa wa hii social housing, lakini kuna zile nyumba zingine. Utatueleza kama serikali imetilia maanani uwezo wa Wakenya ambao ni middle class Kuweza kupata nyumba hizi za bei nafuu. Lakini kwa sasa mtazamaji, tupumzike kidogo, tupate matangazo ya kibiashara. Kukumbusha tu, tumekuuliza swali hili. Je, mradi wa nyumba za bei nafuu umekufaidi kwa njia yoyote? Je, mradi wa nyumba za bei nafuu umekufaidi kwa njia yoyote? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mtandao wa kijamii ukitumia alama ya reli sema na Citizen. Endelea kuwa nasi.